Naitwa Bakita Malongo, ni afisa mikopo Hazina Saccos. Karibu kwenye banda la Wizara ya Fedha. Kwenye banda la Wizara ya Fedha utatukuta Hazina Saccos. Hazina Saccos ni SACCOS iliyoanzishwa na watumishi wa Wizara ya Fedha ambayo ilikuwa na lengo ya kuhudumia watumishi wa Wizara ya Fedha pekee. Lakini baada ya mwingiliano wa watumishi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, Hazina Saccos kwa sasa tunahudumia watumishi wote wa serikali Tanzania bara ambao wana check number, lakini pia hata watumishi wa serikali ambao taasisi yake iko tayari kutuandikia cheki kwa ajili ya michango ya mwanachama na marejesho ya mkopo ya mwanachama. Ukiwa mwanachama wa Hazina Saccos unaruhusiwa kukopa mikopo isiyoangalia akiba na kuna mikopo inayoangalia akiba. Mikopo isiyoangalia akiba, tuna mikopo ya dharura, tuna mikopo ya mazishi, tuna mkopo wa elimu. Mkopo wa elimu unalipwa moja kwa moja shuleni au chuoni, hatumpi mwanachama keshi. Lakini pia kuna mkopo wa sikukuu. Hiyo ni mikopo ambayo haiangalii akiba. Lakini pia ndani ya Hazina Saccos tuna mikopo ambayo inaangalia akiba. Tunaikopesha mara tatu ya akiba za mwanachama. Mikopo hiyo tuna mkopo wa maendeleo, tuna mkopo wa biashara, tuna mkopo wa ujenzi, lakini pia tuna mkopo wa standing order. Standing order imesimama kama product, lakini pia inaweza ikawa kama source ya urejeshaji wa mkopo. Kwa watumishi ambao wanahitaji kujiunga Hazina Saccos, cha kwanza kujiunga Hazina Saccos ni shilingi 50,000. Lakini pia mwanachama mpya anapaswa kulipia hisa. Kima cha chini ni 200,000. 200,000 hii anaweza akalipa keshi wakati anajiunga, ama la mwanachama atakatwa kidogo kidogo kwenye mshahara wake kwa muda wa miezi 10. Kwa hiyo atakatwa shilingi 20,000 kila mwezi mpaka miezi 10. Lakini mwanachama akishakamilisha hivyo vitu vyote akawa amejiunga Hazina Saccos, anaweza kukopa akiwa ameshachangia miezi 3. Baada ya mwanachama wetu kuchangia miezi 3 na hisa zake zimetimia shilingi 200,000, anaruhusiwa kukopa mikopo yote ndani ya Hazina Saccos, mikopo isiyoangalia akiba, na pia anaruhusiwa kukopa mikopo ambayo inaangalia akiba. Kwa wanachama wa Hazina Saccos, anapotaka kukopa anakuja ofisini, tuna fomu kwa ajili ya mikopo. Fomu zetu za mikopo ni shilingi 20,000. Baada ya mwanachama kukamilisha prosesi zote, amejaza, anaileta kwa ajili ya kuingia kwenye mchakato wa kuprocess mikopo, atalipia fomu shilingi 20,000. Riba zetu kwa mikopo ya dharura na mazishi ni 1.5%. Lakini kwa mkopo wa elimu riba yetu ni 1%. Lakini pia kwa mikopo inayoangalia akiba ambayo inakopeshwa mara tatu ya akiba, ambayo ni maendeleo, ujenzi na biashara, mikopo hii riba yake ni 1%. Lakini kwa mkopo wa standing order, mkopo huu riba yake ni 1.5% kwa mwezi. Hivyo kwa mwaka ni 18%, ni reducing equal due. Kwa wanachama wa Hazina Saccos, Hazina Saccos tunatoa interest on saving kila Disemba. Yaani tunavyofunga hesabu zetu, kwa mfano mwanachama Disemba anakutwa na akiba ya milioni 10, atalipwa 2.5% kama faida juu ya akiba. Lakini pia kuna ukomo wa wanachama wa Hazina Saccos. Mwanachama wetu anaweza kufikia ukomo endapo tu aidha amestaafu kisheria na akataka kurudishiwa stahiki zake, mwanachama huyu atapewa stahiki zake zote.
Lakini pia mwanachama wa Hazina Saccos anaweza kufikia ukomo pale tu endapo ameachishwa kazi na mwajiri au ameacha kazi yeye mwenyewe na amepata barua kutoka kwa mwajiri kwamba ameachishwa kazi. Mwanachama huyu atarudishiwa stahiki zake. Lakini pia mwanachama anaweza kuamua kujitoa Hazina Saccos. Hakatazwi. Anaweza kuingia na anaweza kutoka wakati wowote. Mwanachama anapojitoa atachajiwa 3% ya akiba zake zilizopo Hazina Saccos. Hazina Saccos pia tunatoa viwanja kwa wateja wetu, tunanunua mashamba wenyewe, tuna process mashamba, tunauza viwanja ambavyo vimepimwa bila riba. Tunauza kulingana na bei ya soko kwa kipindi hicho ikoje. Hatuwatozi riba wanachama wetu, na viwanja vyetu ni kwa ajili ya wanachama tu. Lakini pia mwanachama akipata kiwanja nje ya Hazina Saccos ambacho kimepimwa, chama kinaweza kumkopesha pesa ya kwenda kununua kile kiwanja. Pesa atakayokopeshwa ni mara tatu ya akiba zake. Kwa mwanachama ambaye atanunua kiwanja nje ya Hazina Saccos, atakopeshwa pesa mara tatu ya akiba zake na Hazina Saccos watamlipia kile kiwanja, ila atachajiwa riba ya 1%.